Nataka kuanzia mambo ya Kalonzo kwa sababu nimesikia mzee vile ameongea ni kama anaelewa kwa Kalonzo vizuri. Ng'ombe zenye zilichukuliwa huko ni ng'ombe 100. Hizo sio ng'ombe ngumu Kalonzo mwenyewe kutoa kwa boma yake. Hapa Yatta ako na ng'ombe karibu 10,000. Huko Sekuru ako na ng'ombe mingi sana. Kwanza ukumbuke Kalonzo, governors wa Eastern wote ni wake. So kuwaambia watoe milioni moja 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 na wale wabunge ako nao kununua ng'ombe, hiyo sio shida. So siwezi sangati Kalonzo alitoa ng'ombe 100 wapi? Hiyo ni kazi kidogo sana kwa Kalonzo. Kalonzo ako na marafiki wataweza mchangia wampeleke pale. So ng'ombe ni za Kalonzo. Huyo mzee mwingine mwenye amesema alisindikiza, tunataka zake. Asisindikize za Kalonzo, tunataka aende kwa sababu alikuwa amesema anaenda na tunamuongoja aende pale, Mr. Speaker. Sasa mzee wangu ameongea mambo ya Matiang'i, amesema Matiang'i bado hajafika. Na hapo naungana na yeye mkono kabisa. Hayo ni maoni yangu, Mr. Speaker. Huyu mzee ameongea kama a politician. Ni ukweli kwamba Matiang'i bado, nakubaliana na wewe hata kama unatoka Muoni Sekuru, Matiang'i bado barabara yake iko mbali na kura zake bado asionekani mahali zitaweza toka. Kila mtu atakuja hapa atapatiana hesabu yake, Mr. Speaker. Lakini ukweli tukubaliane, William Ruto mahali anatoka, which is Rift Valley, yenye kuna county 11. Ile county ilikuwa inamsumbua ni county ya Nandi. Mahali Raila alikuwa anatoa almost 20 to 26,000 votes every year yenye amepiga kura. County ingine ilikuwa Baringo, ndio ilikuwa inasumbua William. Saa hii mwenye Baringo ako na William. Nandi saa hii Raila hayuko. Tukubaliane hivyo. Kaunti ingine ni hapa Narok. Narok ilikuwa inamsumbua kwa sababu wale watu wanaishi Narok sio Wakale peke yake, kuna Wakisii na hizo kabila nyingine. Lakini believe me not, zile kura atapata this time ni mingi kuliko zenye alipata last time. Tuende Kajiado County. Kajiado County imekuwa kaunti ngumu kwa William. 2013, 2017 Raila alikuwa anachukua kura zote za Kajiado County. Lakini saa hii juzi amewapatia Amboseli ile yenye wamekuwa wakipigania miaka mingi wakisema huwa wanakuliwa na pesa yao inakuliwa na national government. Jana alikuwa huko, whether it was political ama ilikuwa maendeleo, amewapatia hizo kura zote ziko kwa William. Hiyo ni Rift Valley. Turkana County wamekuwa wakipigia Raila kura. Ni ukweli ama uongo? Twende Garissa, twende Wajir, twende Marsabit na twende Mandera. Hizo kura ni 200,000, 200,000, hizo kaunti tano. Hizo kura zote zitakuwa za William 2027. Hakuna Gachagua ataingia huko, hakuna Kalonzo ataingia huku. Kalonzo ataingia hapa Garissa kwa sababu kama atakuwa hapo ataingia Garissa kwa sababu Wakamba wengi wako Garissa wenye wanauza machungu hapo na wale wenye wako hapa Marsabit. Hizo kura kidogo kidogo, si mimi niko hapo najua. Si ati nasema kimadarau, lakini wako hapo wakiuza matunda na vitu zingine, Mr. Speaker. Sasa Mr. Speaker, mahali natoka, mimi natoka Nyamira. William atapata 35% ya kura zenye zitapigwa. Mr. Speaker, naongea hivi nikisema kwa sababu 2022 William alikuwa kwa depe, baba alikuwa kwa depe na walikuwa na Matiang'i. Lakini Nyamira County baba alipata kura ngapi? Alipata 60% ya zile kura zilipigwa, 40% zilikuwa za William. Mahali Matiang'i atatoa kura Nyanza ni Kisii County. Mahali William ataibuka na 30%, Matiang'i ataenda na zingine. Na kuna sababu. Sasa tukitoka hapo, Mr. Speaker, nilikuambia usaidie huyu mwanamke apate bwanake aende.
Ako na swali?
Bunge oye! Matiang'i alikuwa kwa speak, alikuwa kwa nini? Kwa ballot.
Ongea huku. Angalia hii, angalia hii.
Matiang'i alikuwa kwa ballot. Hakukuwa. Alikuwa. Matiang'i alikuwa. Udanganyifu tumechoka. Tumechoka, tumechoka na hiyo. Peke yake tu hiyo tu.
Sawa, chukua maiki, huyu amemaliza.
Shika.
Hata chenye anaongea usikii huko kwa huyu.
So Mr. Speaker, nikienda Migori, nikienda Homa Bay, Siaya na kila kitu, Hao watu wote wenye unaona hizo counties walioachwa kwa mikono ya William Samoei Ruto. Mtu asikudanganye. Ule mtu anafikiria na tukuja hapa 2027 tutakuwa hakuna mtu atakufa hapa, wote tutakuwa hapa. Uniambie ni kura ngapi Matiang'i atapata ama Kalonzo atapata Siaya ama atapata Homa Bay ama atapata Kisumu. Mahali Matiang'i ataweza pata kura ni kaunti tunaita Migori, na kuna sababu. Na nisikia vizuri. Huyu ataweza kuambia sababu yenye Matiang'i ataweza pata kura mingi kidogo Migori. Hata William alitoa 52,000 votes Migori kwa sababu ya Wakuria. Hapo tumemalizana, Mr. Speaker. Tukuje mahali unatoka, Mr. Speaker. Western. Kura mingi pale zilikuwa zinachukuliwa na mzee. Hapo hatukatai, exception of one county which is Bungoma, mahali Wetangula anatoka. Mahali William last time alipata kura 255,000. Zingine baba akachukua. Lakini saa hii wale wafuazi wa Wetangula bado wako kwa Wetangula, na wale wengine walibaki kwa baba, saa hii wako kwa William. Mimi naongelea mambo ya Bungoma peke yake. Tukikuja Kakamega ni hivyo hivyo, tuende Busia na Vihiga. Mnasema huyo mzee wa koti kubwa ati hawezi leta kura. Ongoja, ni kura ngapi alileta? Last time mzee alipata kura 850,000. William alipata kura 600,000. What was the difference? Inamaanisha zile kura William alipata last time, this time zitakuwa mingi, ukubali ukatae. Enda upige hesabu yako. Hiyo ni Bungoma. Sasa tukitoka mambo ya Bungoma tukiingia hapa Coast. Coast sasa hii hata hatuongelei mtu mwingine, hiyo ni kura za William. Kuna mahali tumebakisha. So mtu yoyote akikuja hapa, akuja hapa ni hesabu. Kuna mtu atakuja atuambie Kalonzo saa hii, Kalonzo akisimama Ukambani 80% ya hiyo kura atapata, hakuna mtu atampinga. Na ataenda Kwale, atapata kura mingi Kwale. Kwale kwa sababu ya Wakikuyu wale wale Kibaki alichukua pale Kwale ni wengi, na Kwale ndio kura iko na 500,000 the whole of the coast region. Tunaelewana? So najua masaa yangu inaisha kwa sababu chenye naongea kiwafurahishi. Believe me not, 2027 namalizia hivi. Namalizia hivi. 2027 Matiang'i hayuko kwa hesabu ya kusimama kama presidential candidate. Twende nyumbani tukijua hivyo. Kwa United Opposition ule mtu atasimama, na kama hatasimama kitawaka moto zaidi ni Kalonzo. Kwa hesabu kwa zile vitu unajua ni vizuri tudanganyane. Hii ni siasa, tunaongea ni siasa. Mimi nitaongea yangu, utakuja ongea yangu. Kama kuna position kubwa Matiang'i atapata kwa United Opposition ni Prime Minister. Take it home. Na tutakuja hapa tutaongeleshana. The deputy president mwenye atakuwa 2027 sio Matiang'i, na haizi kuwa Matiang'i, na kuna sababu. So hiyo hesabu yote mimi sijaona mahali William anashindwa.
Alafu haujasema deputy wa daktari atakuwa nani? So ungemalizia hapo. Hiyo ni ngumu.
Sio ngumu, Mr. Speaker.
Deputy atakuwa nani? Mimi naona Kiubale atakuwa Kindiki.
Sisi
Na Nyanza anasema namba 2 ama wahame.
Thank you, Mr. Speaker. Vitisho za kuhama, wanama wanaenda wapi? Mr. Speaker, nakuambia hivi na nikuambie leo, Wajaluo hawawezi enda mahali popote Gachagua ako. The worst will happen, watasimamisha mtu wao. Na William atakuwa mjinga kureplace the deputy president mwenye ako. Kwa sababu for him to win lazima atoe more than 1.5 votes mlima. So akitoa ataambia nini watu wa mlima? Umetoa kijana yao, ule mwingine wamekubali ulimpeach, na huyu utamtoa kwa sababu gani? So William atakuwa mjinga tu kutoa Kindiki kureplace na mtu mwingine. Watu wa Nyanza sisi tumeridhika na position zetu 5 za CS, tunakubaliana. Next time tutanegotiate 7.
Hiyo ndio deputy president yenye tutapata, na those are the positions sisi tunataka. Ule mtu mwingine anatuambia sisi tunataka deputy president, sisi hakuna mahali tumesema tunataka deputy president. Chenye tunataka, tunataka William arudi, tunataka Wetangula abaki vile hako, tunataka prime minister abaki vile hako. Hao watu wengine wakikuja wataambia Waluhya watawapatia nini? I will be very happy to hear that. Nikimalizia, wataambia Wakisii watawapatia nini? And for your information, 2027 wamesema natupa mbao. Hizi kura sio kelele, si mdomo, si vitisho, zitakuwa ni hesabu. Ukipiga vitisho hapa, jiulize mko na kura ngapi kwanza before uanze kutisha watu hapa. Kura ni hesabu na hesabu inaonekana wazi. William ako State House. Kuna hata hesabu nyingine hapa.
Gereza.